Kwa wapi wewe mpaka mradi ukawa hivi?
Wakati mwingine mkono unakuta umechelewa, unaendelea.
Ah, usiniambie hivyo. Wewe si ndio mhandisi wa huku?
Sahihi.
Umechelewa kutoka wapi? Hakuna simu zinazofika huku. Na kutaka uniandikie maelezo kwa nini tusikuchukulie hatua kali za kinidhamu na kisheria kwa kutokusimamia miradi hii ndani ya halmashauri yako. Yaani haiwezekani sisi tutoke mkoani, mradi umeanza, we tangu miradi hii imeanza umetoa maelekezo gani? Na wewe ndo mtaalamu wa huku. Mpaka sisi tuje ndo tuje tuone hili tatizo, tusingekuja. Ingekuwaje? Si tungekuta watu wameshapaua hapa. Na ukuta umejengwa na tofali moja la kuchoma, kitu ambacho sio sawa.
Sehemu nyingi kama alivyosema, maelekezo yalikuwa ni tofali mbili, kwa sababu ukiangalia tulipoanzia Mpanda Ndogo kuna tofali mbili pale tulipoenda nani wapi ile shule ya msingi Mshikizi ndio kuna tofali moja na hapa, lakini pale tulipofika Katuma kuna tofali mbili mbili. Kwa hiyo nafikiri kuna misunderstanding hapa kati ya engineer na watu, kwa sababu.
Fundi yuko wapi? Maelekezo gani ulipewa?
Maelekezo ya kujenga tofali moja moja ili baada ya kujiridhisha kwamba ina ubora zaidi
Amekupa nani? Umepata maelekezo hayo kwa nani?
kwa injinia.
Injinia gani?
Aisee, wako wengi, siwezi kumtambua mmoja wao.
Nataka maelezo tena kesho, kabla siku ya kesho haijaisha, nipate maelezo ya maandishi kupitia kwa mkuu wa wilaya. Kwa nini hujasimamia vizuri kazi yako? Maelezo hayo yasiporidhisha, tunakuondoa, tunaweka mwingine. Tumebakisha wiki 4 tu ndugu wananchi, mradi ukamilike. Halafu miradi yenyewe iko hivi. Na huku Tanganyika ndio kuna miradi, kuna madarasa mengi kuliko halmashauri nyingine zote. Huku kuna madarasa 196. Tukikuta ametujengea madarasa 196 namna hii, tutakuwa kwenye hali gani? Vinginevyo tumchukulie hatua huyu, anatupotosha. Na si ajabu amepotosha halmashauri nzima huku. Si ajabu iko hivyo hivyo. Hilo mimi sikubali. Niwajibishwe kwa sababu ya uzembe wako. Sikubali hata dakika moja. Mimi sitaki. Chagua mwenyewe adhabu yako. Kwa kutupotosha, chagua mwenyewe, chagua mwenyewe unajipa adhabu gani? Na nikisema tubomoe hapa, wewe ndio utakayejenga, utaleta pesa za kujenga hapa. Si ndio? Au utashirikiana na mkurugenzi mzitafute pesa nyingine mlete hapa. Mbomoe huu ukuta, uanzie kwenye msingi, mpandishe matofali mawili mawili. Hiyo simenti iliyotumika hapo, muda uliotumika na mambo mengine, mlipe kutoka mfukoni kwenu.